Naye amehudhuria. Kwa hiyo inshallah tuwakaribisha, sehemu ni yao, wakae mutumainina inshallah.
على المدينة، على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا. على المدينة، على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا. على السيارة، على السيارة، في البحر راحوا نالوا البشارة. ربي أكرمنا بالجر زيارة لنصر محمد طه نبينا.
على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا.
على المدينة، على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا. على المدينة، على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا. ربي بلغنا نزور الخضراء ونشاهد أحمد والقبة الخضراء، ونقول جميعا يا أبا الزهراء نحن زوار فكن ضمينا.
على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا. على المدينة، على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا.
على المدينة، على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا. على المدينة، على المدينة، ربي بلغنا زيارة نبينا.
Inshallah tutasomewa Al-Qur'anul Karim baada ya kusikiza kasida na watoto wa faslu rabi' suratul Fath. Lakini kabla hawajaanza kusoma, inshallah twawaomba wazazi wetu watukufu, twajua mmekuja na mazawadi ya kuwatunza watoto wenu, lakini twaomba mwaka huu haturuhusu mzazi kuja hapa juu na kutunza. Twaomba ikiwa una amana ya mtoto wako, inshallah akimaliza hafla ukamtunze nyumbani, kwa sababu hafla kumbe yaangaliwa na watu wengi. Sasa aghlabia wazazi wakija wakitunza, wale wenye kuiangalia hafla kupitia hii mitandao wanaona wazazi tu wamesongamana hapa, hawawaoni watoto wenye kusoma, zile message hawazipati vizuri. Kwa hiyo twaomba wazazi wabakie na amana zao, watawatunza watoto wao baada ya hafla inshallah, baada ya kushuka pia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin lah. Insha Allah sasa hivi tutasomewa somo la sira na watoto wa al-faslu thani. Tutasomewa somo la sira na watoto wa faslu thani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam. Wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin. Afdal man nataqa bidhat wa ala alihi wa sahbihi alladhina nasharu nuratan nubuwah wal hidayati wad-da'wati fi mashariki al-ardi wa magharibiha. Amma ba'd, أمامكم طلاب من مدرسة المروة الإسلامية في الفصل الثاني الابتدائي، وسنقرأ لكم شيئا من مادة السيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف النبي
Thalith.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-arabiyyata lana lisana wa zadaha sharafan wa bayana.
Safira ghadan ila Makka, safiri kesho mpaka Makka. Idin nasa, ya watu. Khudh kalama Zaidi, chukua kalamu ya Zaid. Sir ila almadrasati, nenda mpaka madrasa. Uskut wastami, nyamaza na usikilize. Uktub ilma, andika elimu. Bilghati ljamili, kwa khati nzuri. Fashukran wa jazakumullahu khairan.
Insha Allah, baada ya kusikia al-lughatul arabia, hawa wanaoingia ni wanafunzi wa fasl awwal, watatusomea somo la aqidatul awam. Pamoja twatangaza haya na huku watoto wanajipanga, twatambua uwepo wa mashehe zetu Ustadh Abud Muhammad Umar pamoja na Asayid Ahmad ibn Sayyid Muhsin Jamalul Laili. Tumewatambua uwepo wao, inshallah tuwakaribisha wakae kwa amani inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Marwa al-Islamiyya kutoka fasli awwal ibtidai. Tumesimama mbele yenu kuwasomea somo la akida. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Falhamdulillahi alqadim alawwal al-akhir al-baqi bila tahawul. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Falhamdulillahi alqadim alawwal al-akhir al-baqi bila tahawul. Abda'u, naanza bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, warahmani, na kwa jina la Arrahmani, wabirrahimi, na kwa jina la Arrahimi, daimil ihsani, wenye kudumu wema wake. Falhamdulillah, basi kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutukia Mwenyezi Mungu. Alqadimi, wa tangu, alawali, wa mwanzo, alakhiri, wa mwisho, albaqi, mwenye kubakia milele, bila tahawuli, pasi na salatu wassalamu sarmada ala nabii ghairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghaira mubtadi. Thumma salatu wassalamu sarmada ala nabii ghairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghaira mubtadi. Thumma salatu wassalamu, kisha rehma na amani, sarmada, zidumu milele, ala nabii, juu ya mtume mtukufu wa daraja, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie na wafuasi wake na amani. Khairi man, mbora ambaye, qad wahada, hakika amempokesha, wa alihi wa sahbihi, na jamaa zake na masahaba zake, wa man tabi, na mwenye kufuata, sabila dini la haqi, njia ya dini ya kweli, khaira mubtadi, pasi na kuzusha. Wa ila huna nantahi. Fasmi Amina Ali. Wasmi Turia Umar.
Wasmi Ummi Muhammad.
Wasmi Saleh Muhammad.
Wasmi Ahmed Muhammad.
Wasmi Ahmad Omar.
Wasmi Hajra Maryam. Wasmi Ilham Walid. Wasmi Said Muhammad.
Wasmi Muhammad Udhaifa.
Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah sasa hivi tutasomewa na watoto wa Al-Faslu Rabi', watatusomea somo la tajwid. Watoto wa Faslu Rabi' watatusomea somo la tajwid. Kadhalika twafahamu na twatambua uwepo wa mashekhe wetu, ustadhi wetu Ustadh Abbas Al-Ahdali, kadhalika pamoja na shekhe letu murabbi wetu Ustadh Muhammad Uthman Ali, kadhalika pamoja na kutambua uwepo wa ustadhi wetu Ustadh Uthman Kifaru, kadhalika na maasatidha waliohudhuria wengine. Inshallah tutaendelea kuwa taarifu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nahnu tullab min hadhihi al-madrasa, madrasati al-Marwati al-Islamiyya, fi al-fasl ar-rabi' ibtidai, wa sanaqra'u lakum shay'an min madati at-tajwid. Fastami'un. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. At-tajwid lughatan, tajwid kilugha. Al-ityanu bil jayyid ni kuileta kwa uzuri. Ai apendelea bil hasani kwa uzuri. Wasdilahan na kimapatano wanazuoni. Idailu hurufi ni kuipa kila herufi haka haki yake. Mina sifati kutokamana na Mithalu mifano yake fi kalmataini, katika filma viwili,
بمعنى خشية
maa tanwin, pamoja na tanwin.
كاذبة خاطئة.
Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah, baada ya kuwasikia wanafunzi wa Alfaslu Rabi' na somo lao la tajwid, sasa hivi wanaoingia hawa ni wanafunzi wa Faslu Sadis kutusomea somo la nahau. Kabla hawajasoma inshallah wataendelea inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rafi hujubil ghaflati an qulubi awliyaihi wa muqimi shawahid al-i'tibari liman inkhafada likibriyaihi. Nahmaduhu ala jazili ni'amihi wa nashkuruhu ala fawadhili kisamihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan muntasibin li adai wajibil ubudiyya wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi fataha Allahu bihi a'yunan 'amya wa adanan samma wa ja'alahu rahmatan likulli al-bariyya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad المتمم لمكارم الأخلاق وصحبه الذين هم الهداة بالاتفاق. أما بعد، نرحب بكم ضيوفنا الكرام بهذه الأبيات الآتي. تحيا بكم كل أرض تنزلون بها كأنكم في بقاع الأرض أمطار، وتشتهي العين فيكم منظرا حسنا كأنكم في عيون الناس أزهار، ونوركم يهتدي الساري لرؤيته كأنكم في ظلام الليل أقمار. لا أوحش الله ربعا من زيارتكم يا من لهم في الحشا والقلب تذكار. ونحن في الفصل السادس الابتدائي، وسنعرض عليكم فنا من فنون مهمة، ألا وهو فن النحو. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Babu al-i'rabi, huu ni mlango wa i'rab. Al-i'rab, i'rab huwa taghyiru awakhir al-kalimi, nako ni kubadilisha mwisho wa kalima.
Liikhtilafi
al-awamili, kwa ajili ya kukhtalifiana vitendakazi. Ad-dakhilati alaiha, vyenye kuingia juu yake. Lafdhan, kimatamshi, au takdiran. Arbaatun, na vigawanyo vyake ni vinne. Rafun, kurufaisha.
في آخره وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا عمرا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
Wa khafdun, na kutia kasiri. Nahau marartu bi Zaidin, nimempitia Zaid.
Marartu fi'lun madin mabniun ala fathatin مقدرة للسكون العارض، والتاء ضمير المتكلم مبني على الضم في محل رفع فاعل. بزيد الباء حرف جر، زيد مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
Wajazmun, na kutia sakna, nahau mfano lan adriba, sitompiga Zaid.
وجزم nakutia sakna, nahau mfano lam adriba zaidan, sitompiga Zaid. Lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Adrib fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Zaidan maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Falil asma'i min dhalika, basi ana majina kutokamana na hizo.
Min dhalika, basi ana kutokamana na hilo kurufaisha, mfano
Rafun kurufaisha, nahau mfano jaa Zaidun, amekuja Zaid.
جاء فعل ماض مبني على الفتح، زيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
Wa nasbun na kunasibisha, nahau mfano raaitu Zaidan, nimemwona Zaid.
ونصب na kutia mfano
رأيت فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للسكون العارض، والتاء ضمير المتكلم مبني على الضم في محل رفع فاعل، زيدا مفعول به منصوب وعلامة نصبه في آخره.
Wa khafdun na kutia nahau mfano marartu bi Zaidin, nimempitia Zaid.
Kasiri, mfano marartu bizaidin, nimepita. مررت فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للسكون العارض، والتاء ضمير المتكلم مبني على الضم في محل رفع فاعل، بزيد الباء حرف جر، زيد مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
Wala jazma fiha, na wala hakuna jazmi ndani yake. Walil af'ali min dhalika, na vina vitendo kutokamana na hizo. Rafun kurufaisha, nahau mfano yadribu, yuwapiga. Yadribu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Wa nasbun na kunasibisha, nahau mfano lan adriba, sitopiga. Lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Adriba fi'lun mudari'un mansubun bilan wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Wa jazmun na kutia sakna, nahau mfano lam adrib, sitopiga. Lam harfu nafin wa jazmin wa qalbin. Adrib fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Wala khafda fiha, na wala hakuna khafdi ndani yake. Wa ila huna nantahi. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, baada ya kusikia alfaslu sadis na somo lao la nahau, tumemaliza ad-dauru al-awwal. Sasa hivi tuingia ad-dauru thani, lakini kabla ya kuingia katika ad-dauru thani tutaisimamisha hafla kwa dakika chache hivi, kwa sababu ustadhi wetu Ustadh Abud ametaadhar kwa dharura zisizoepukika, lakini tutamuomba kwa dakika chache atupe naswaha, kisha alafu tuendelee na hafla yetu inshallah. Kama staklif, tutamuomba Ustadh Abud aje katika jukwaa inshallah, kama staklif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni takrima nimepatiwa, lakini nasaha ya kwanza nitaitoa kwa walimu wangu kwamba siku tutakapokuwa tumehudhuria sisi takataka, msikate hafla kwa sababu yetu sisi. Sisi tumekuja kwa sababu ya kutaka baraka na ilmu na kusikia mambo ya dini yanavyoendelea. Lakini madamu umenikirimu, nitoe yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniafikia kuweza kuyazungumza, basi insha Allah Ta'ala kwa husni dhanni zenu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzungumza kitakachotunufaisha sisi wenye kuzungumza na kitakachonufaisha nyinyi wenye kusikia. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akatukirimu akatupatia akili za kuweza kupambanua zuri ni lipi na ovu ni lipi. Na akili hii ikitolelewa, ikitovishwa, ikitopambwa kwa ilmu, basi akili hii huwa haiwezi kufanya kazi. Hata ile nguvu kuwa iliyopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala iweze kupambanua ovu ni lipi na zuri ni lipi, huwa haiwezi kufanya. Walaula aluqulu lakana adna dhaighamin adna ila sharafin min alinsani. Lau si akili tulizopatiwa wanadamu, basi angelikuwa yule simba wa chini akurubia zaidi katika utukufu kuliko mwanadamu. Lakini kwa sababu ya akili ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu, laqad karramna bani adama. Akili hizi kabla hazijakomaa, hazijafika wakati wa uzee kuweza kupotea, hupatulizwa wakati zikiwa namna hii. Na majukumu haya si ya mwalimu, kwa sababu mwalimu yeye hata kama amewekewa mshahara wa mamilioni, japokuwa hayafiki huko, ni mshahara wa kubambanya, lakini kwa kujitolea kwake ni majukumu yetu sisi wazazi ambao tuko katika mtaa huno. Wakati tukija na watoto wetu tukiwapatia, tukiwaweka watoto wetu katika mikono yao, huwa ni majukumu ya kwanza tumeyatekeleza. Hili la kwanza. Kwa hivyo nasaha yangu ya kwanza ni watu wa mtaa hunu, wazazi ambao twaishi, watoto tusiwaache wakazunguka mitaani wakawa hawana kazi ya kufanya. Ndipo pale wanapoingia katika mambo ya kupotea, wakapotezwa na watu wengine, wakaona vitu vingine, wakavishwa kwenye akili zao elimu nyingine, ikawa huko tumepoteza. Nasaha ya kwanza, wazazi tulioko mtaa hunu tuyatilie shime haya. Mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki wenye markazi, wakaweza kujengea msikiti, wakaweza kutupatia makawanda kama haya, wakatumia nguvu zao, mali yao kwa kutaka haya yasimame. Kwa hivyo majukumu yetu sisi watu wa mtaa hunu, hasa nikizungumza hawa watoto ni kidogo, bado hawajatosha. Yafaa tuongeze wengi na wengi na wengi na zaidi, na si lazima awe wako. Waweza kuwa ni mzazi uko mtaa hunu na una uwezo wa kuwasomesha watoto 10. Sasa si lazima uzae wewe 10, hata kama ni wako wa mtaani, wa majirani zako, waambie hawa watoto mimi niko tayari, nitakwenda kuwasomesha na fees yao nitalipa mimi, vitabu vao, kile kitu chao. Lakini kubwa zaidi, tutakapokuwa tumewasalimisha hawa watoto katika mikono ya walimu watusomeshe, tusiwaache jukumu hilo tukaliacha kwa walimu peke yao, kwa sababu elimu ikikosa mawe matatu, basi sufuria haitoweza kusimama, itaanguka na mwisho wake chakula hakitolika. Ni apatikane mwalimu, apatikane na mzazi mwenye kumsimamia mtoto, na apatikane mtoto mwenye kusoma. Wakati itakapokuwa imebakia communication ni baina ya mwalimu na mwanafunzi peke yake, mzazi hayuko, aona amelitoa kero nyumbani kwake, ameleta khalas sallallahu ala Muhammad, pale mambo huharibika. Lakini ikiwa namna hii, alhamdulillah, wazazi wamejaa, wa kiume na wa kike, wanafunzi wako, walimu watekeleza majukumu yao. Hii ni kheri kubwa, ndio tutarajia insha Allahu Taala wakati tukiondoka sisi ambao tuonekana ni walimu tuweza kusomesha, lakini tuna watu ambao tumewajenga ambao wataweza kuendeleza haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati alipokuwa azungumza, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama, owaneni muzaane, kwani nitajifakharisha na umma kesho siku ya kiyama. Hivi nitaka kuuliza, kweli Mtume Muhammad atakuja kujifakharisha na umma ambao watakuwa na nyute? Kweli Mtume Muhammad atakuja kujifakharisha na umma ambao kumsujudia Mola wao hawajui?
Kweli Mtume Muhammad atajifakharisha na umma ambao wao washika vipanga vitotoroni atokezae twende? La hasha wakali. Kwa hivyo Mtume Muhammad atajifakharisha na umma wengi ambao wameinushwa, wameleleka, wamelelewa, wamevishwa akili zao, zimepambwa akili zao kwa kumjua Mola wao, kwa kumjua mtume wao, kwa kuijua dini yao. Walimu, jazakumullahu khairan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la khairi. Mwenye madrasa, rais wa madrasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujazi kila la khairi, akutilie nguvu katika mambo yako na wasaidizi wako, kamati yako yote, na dua kubwa wanafunzi, inshallah taala Mwenyezi Mungu ayakondoe mabongo yenu, amimini nuru ya ilmu katika vifua vyenu. Mwenyezi Mungu awawezeshe muweze kuvumilia haya mnaosomeshwa mpaka mupate ilmu ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu awawezeshe mutakachokisoma muweze kukitabikisha katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu awapatie duniani mazuri na akhera mazuri. Mwenyezi Mungu awaokoe na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu awajalie wazazi wenu wavishwe taji siku ya kiyama kwa sababu yenu nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie mazuri yote mnayotarajia katika maisha yenu ya duniani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri ustadhi mmetekeleza jukumu. Sasa nikiondoka itakuwa ruhusa. Na ilikuwa si sawa, lakini mmenikirimu, mmefanya hilo. Mungu awajazie kila la khairi.
Inshallah, shukran Ustadh Abud kwa kilma kizuri mufida. Inshallah tutambua uwepo wa Sheikh letu Hassan Al-Bait pamoja na uwepo wa Sayyid Izuddin ibn Sayyid Alwi Jamalul Layli. Inshallah sasa hivi tutaingia katika ad-dauru thani, tutasomewa kasida.
Na nadhifa na raha.
Na nadhifa, ukiamini ina maarifa na yakini na maarifa ukia.
Elimu ni sifa na utamaduni.
Inshallah, baada ya kusikia kasida watakuja wanafunzi wa Alfaslu Thalith kuja kusomea Alquranul Karim, Suratul Insan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim, inshallah watakuja watoto hawa wa Raudha Jim kutusomea adabul walidain.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutoka Raudha Jim tumesimama mbele yenu kuwasomea kichache kutokana na adabu za wazazi wawili. Adabul walidaini, adabu za wazazi wawili. Ya akhi, ewe ndugu yangu, hal takdiru, je waweza, hal tadhkura li shay'a, unitajie mimi kitu, min adabil walidaini, kutokamana na adabu za wazazi wawili. Naam, akdiru, ndiyo naweza. Kam adabul walidaini, ngapi adabu za wazazi wawili? Ya 12 adaban, nazo ni adabu 12. Ma huwa al-awwal, ni ipi adabu ya kwanza? Antasma kalamahuma, ni usikilize maneno ya hao wazazi wawili, walau shatman, japokuwa ni matukano, min ghairi jawabin lahuma, pasi na kuwajibu hao wazazi wawili. Adabu ya pili, antakuma, ni kusimama, likiyamema, kwa ajili ya kuwasimamia hao wazazi wawili, taukiran lahuma, hali ya kuwaheshimu hao wazazi wawili. Adabu ya tatu, antamtathila, ni kufuata, awamirahuma, amri za hao wazazi wawili, walau fima yadhuruka, hata kama ni katika jambo lenye kukudhuru wewe, illa fi maasiyatillahi, isipokuwa katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Alla tamshi amamahuma, ni usitembee mbele yao, bala khalfahuma, bali nyuma yao. Ma huwa al-adabu al-khamisu, ni ipi adabu ya tano? An tulabbia da'watahuma, ni uitikie mwito wa hao wazazi wawili, bijawabin layyin, kwa jawabu laini. Ma huwa al-adabu as-sadisu, ni ipi adabu ya sita? Alla tarfa sautaka, ni usiinue sauti yako, fauka aswatihima, juu ya sauti za hao wazazi wawili. Ma huwa al-adabu as-sabiu, ni ipi adabu ya saba? An tahrisa, ni uwe na pupa, ala talabi, juu ya kutaka, marudhatihima, kuwaridhisha hao wazazi wawili. Ma huwa al-adabu ath-thaminu, ni ipi adabu ya nane? An takhfidha, ni kuinamisha, janaha dhulli lahuma, ubao wa unyenyekevu kwao, watuktirahuma, na watanguliza hao wazazi wawili, ala nafsika, kuliko nafsi yako. Ma huwa al-adabu at-tasi'u, ni ipi adabu ya tisa? Alla tamunna, ni usiwasimulie, alayhima, juu ya hao wazazi wawili, bilbirri, kwa wema, alladhi manantahu, ambao kwamba umewafanyia, alayhima, kwa wao. Ma huwa al-adabu ya 10? Alla tandura ilayhima, ni usiangalie hao wazazi wawili, shazaran, kwa jicho la dharau. Ma huwa al-adabu al-hadi ashara, ni ipi adabu ya 11? Alla takbiba wajhaka, ni usiukute uso wako, fi wajhaihima, katika nyuso za hao wazazi wawili. Ma huwa al-adabu al-hadi ashara, ni ipi adabu ya 12? Alla tusafira, ni usisafiri, illa biidhnihima, isipokuwa kwa idhini zao. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah watakuja wanafunzi wa fasl awwal Kuja kutusomea waadh. Kama vile mnavyokaa, pange jipange haraka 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 haraka. Songea, songea. Songea, songea hivi, songea, songea. Songea hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Wanasimama mbele yenu ni mashujaa vijana ngangari kutoka katika hii Madrasatul Marwatil Islamia. Twachukua fursa fupi kuwasomea wazi. Allah, Allah, Rabbi Mola msalie tabibu nayo pia.
Bismillah, inaanza jina la Mola muweza, nipate kuyatimiza haya nalokusudia. Kuhusia mwangu nalo sahibu yangu na Islamu wenzangu akubali asia.
Allah, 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 Rabbi Mola msalie tabibu wa nyoyo pia.
Na tuzidi kufikiri, tuzangalie hatari, hakika zimekithiri, zimezidi kuenea. Kwa siri hata sasa ni dhahiri, imekuwa ni fahari kuyapanda masia.
Allah, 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 Rabbi Mola msalie tabibu wa nyoyo pia.
Zamani zimegeuka, mambo yameharibika, maovu yametukuka, hakuna wa kukemea.
Tumeidharau dini pasina kuithamini, tumemtii shetani, hatuna kuzingatia. Allah, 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 Rabbi Mola msalie tabibu wa nyoyo pia.
Na swala tumeziwacha, misikiti twaipita, kwa ngoma na tarumbeta.
Wangapi wale waweza wazaka kuitimiza, na kwenda Maka waweza, hawatendi hata moya. Allah, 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 Rabbi Mola msalie tabibu wa nyoyo pia. Twanzeni pasi na hofu na mengineyo machafu siwezi kuwatajia. Na riba ndiyo mali na kuuza tembo kali, na yote twataka mali ingawa twangamia. Allah, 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 Rabbi Mola msalie tabibu wa nyoyo pia.
Tumekuwa Islamu, hatuchi tena haramu, twaiba tukidhulumu na kuyawacha njia.
Ya Rabbi tupe salama dunia hii na kiyama, utupe na mambo mema, maovu kutuepushia, na swala ifikilize na salamu ieneze kwa mtume na alize daima kuwashukia. Amina Rabbi, amina, amina Rabbi,
Inshallah baada ya kusikia wadh watakuja Raulaba kutusomea somo lao la swali swala tano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala tano kwa wakati, usishike mno uzidhibiti. Toa kwa mfano ni tikiti, ni mema mavuno ya jannati. Swali swala yako kwa utulivu, mwombe Mola wako kwa unyenyekevu. Fanya muamko, acha uvivu, utapata huko tunda bivu. Amka usiku uswali sana, swala za usiku muhimu sana. Tena kila siku sichoke bana, Allahu aliko yuwakuona. Rabbi Rahmani ametwambia, mtu asoswali atamtia moto, moto ni milele atabakia, wala hatopata yake neema. Sikiza nasaha ndugu yangu, jua utarudi kwa Bwana Mungu, usije kulia kwa uchungu, nimeshakwambia rudi kwa Mungu. Ana mimi anta wewe huwa wewe nahnu sisi abu baba umu mama akun kaka ukhtun dada akala kulla taamu chakula shariba kunywa almahum maji asatun simba na chui kitatun paka zurafatun twiga. Wa hada, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Inshallah baada ya kusikia shairi la swali swala tano, kabla hawajaja wanafunzi wa Alfaslul Khamis kutusomea somo la fiqhi, inshallah tutamkaribisha Sayyid Izzuddin atupe kilima cha dakika 5 kwa sababu na yeye ametaadhar. Kwa ajili hiyo inshallah tutamkaribisha. Njoo hapa habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni jambo la kufurahisha ukiliona lilivyo, lakini ni jambo la kuhuzunisha ukilifikiria litakavyokuwa. Ni jambo la kufurahisha kuwaona vijana wako madrasa. Ni jambo la kuhuzunisha ukilifikiria kisha huenda wakaitukia madrasa. Na ndugu zangu watani, niwaambie ukweli, haya matatizo tulionayo siku hizi, haya matatizo tukaona vijana wametoka kwenye mipaka ya Uislamu na ubinadamu, msingi mkubwa tusitafute sababu ni nini, hawakupata misingi ya chuo. Pengine henda ikawa wamepata misingi ya madrasa. Kuna tofauti ya chuo na madrasa. Sisi tulisoma chuoni kisha tukenda madrasa, kukaya mabadiliko, kukaonekana chuo hakina maana. Chuo ni kile kilikifunda Qur'ani. Wale walimu walikuwa wakifundisha Qur'ani ndo walimu walikiitwa walimu wa chuoni.
Zamani kulikuwa kuna walimu wa chuoni, na mimi nashukuru mpaka leo walimu kama wale henda nikionana nao huwa hunambia mimi hawe hutushinda, lakini mimi namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunena khairukum man ta'allama al-mantiqa wala nahau man ta'allama al-Qur'ana, yule anayekufundisha Qur'ani ndiye mbora. Yule anayekuja kufundisha university ameshakupata wewe, ushakuwa na akili, lakini yule aliyokupata uko bado, akikwambia fi tadhlili, wewe mwambia dhi tadhwili, yule ndiye mwalimu. Yule akwambia kara kara mimi, wewe mwambia kara wewe mwalimu. Huyu ndiye alipata tabu yote. Sisi ndio tuliosomeshwa wakati wa Ikra tukiiua faida ya Ikra. Yeo vijana wengi hawayui hata kwamba kuna kuingia Ikra. Na ndio ukaona jamanini, wakati wetu kulikuwa pia kuna na mihadarati, lakini wavutaji mihadarati wa zamani zetu walikihifadhiwa na mambo mawili. Walikuwa wakisoma Qur'ani na swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Weangalia sehemu yoyote kulikosekana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zamani mihadarati ilikuweko bwana. Si tukinukia bangi ziko. Hii bangi haikuzaliwa mpya. Bangi zilikuweko vile vile na watu walikisoa na bangi kweli kweli. Walikivuta zikiwashika paka miguuni. Lakini zile akili za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ziko. Alikuwa hazimtumi mtu. Yaani wewe fikiria, sisi wakati wetu zamani mtu hutoka nyumbani akamwatia mvutaji bangi, mwanangu ni yao ndio sokoni. Na kweli mvutaji bangi akimtungia nyumba hasemi ngoja niingie zare hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ule kijana yule yote ayafanyayo Qur'ani anayo na Mtume anaye. Lakini yeo hatari kubwa ilionayo, hendo ukampata mtu mehifadhi na Qur'ani na hata kushikia na kipanga. Wewe umehifadhi Qur'ani na kushikia na kipanga, tena kutole na aya na yeye ushishie kipanga, aya kwamba toa kile uko mfukoni, ataka ghanima huyo. Ndugu zangu, hakuna kufaulu kwetu sisi kama turudi kwa yale walofaulu walotangulia wazazi wetu, nao ni Qur'ani. Tuithamini Qur'ani, tusisome ni culture. Wajua ubaya wa sasa twasoma ni culture kwa kuwa twaona haya kijana wa Kiislamu basi haendi madrasa. Wengi wapeleka watoto wao madrasa kuwa ni culture. Salala uko mtaani hapa hapa kuna madrasa hapa hapa, hanenda na madrasa na wewe, angalau pale nyumbani pengine kuwe kuna faragha, pengine naye pia apate nafasi ya mwaiua nyinyi wenyewe. La, tuwapeleke watoto madrasa kujua ndio kufaulu kwao. Tena turudisheni ile system ya chuo. Chuo ni ile system ya vijana kwenda kusoma Qur'ani peke yake. Kijana ahakikishwe mwanzo ameiua Qur'ani, aiua namna ya kuisoma Qur'ani. Zamani kulikuwa kuna majumba kazi yake ni kusomesha Qur'ani tu, sawa ni wanawake amu kuna watu walioka kwa kusoma Qur'ani kwa wanawake. Kuoka yani ni kuiva. Waliiva wamesomeshwa Qur'ani na wanawake peke yao, kisha ndio wakapelekwa madrasa. Mimi nakumbuka, mimi sikusoma skuli, lakini nakumbuka waliokuwa wakienda skuli mwanzo walikia madrasa wakisoma, wakitoka saa moja wao kwetu uzuri hamu. Huna kuna na jamu, ni miguu yako. Wewe hiyo mimi kwetu ni Mkomani na hiyo nikitoka kwetu ni dakika 7 mpaka skuli ni dakika 7. Hakuna jamu, hakuna siagi, hakuna blue band. Lakini ayua yeo maskuli yametutawala, imekuwa alfajiri kijana uko skuli mpaka magharibi tamwadhini ya skuli. Si haki jamanini.
Serikali imetangaza kazi zote zianze saa 2 zimalizike saa 10, ila skuli tu. Na cha ajabu, yeo kikitangazwa tuvae mask, wa kwanza wenye kuisimamia sheria ni polisi. Lakini serikali ikitangaza skuli zianze saa 2, husikii mwalimu wa skuli ameshikwa, yani polisi amesimama getini, kijana anayekuja kabla saa 2 skuli ishikwe. Sijui kuna uhusiano gani baina ya polisi na baina ya maskuli, kwa sababu yatakiwa skuli saa 2, mtoto asiingie skuli kabla ya saa 2 na mtoto asicheleweshwe kutoka skuli baada ya saa 10. Hii ndio sharia na hii ndio katiba inavyozungumza. Lakini wazee tumezembea. Ilikuwa tugome sisi watoto wetu saa 10 wakiwa hawajatoka tukaishtaki skuli. Kwa nini skuli wanawachelewesha watoto kutoka baada ya saa 10? Si haki. Department yoyote ya serikali kuongeza baada ya saa 10 ni kuiuka sharia. Wawate watoto baada ya alasiri angalau waende madrasa au waende wakaiteze mpira. Vijana hawapati kuteza, ndio huja wakateza wazee sasa. Ukaliona jitu zima halina nafasi, liko mahala lataka kuteza hata kwa mato. Hakuteza ujanani. Ni hawa watoto sasa hawawezi kuteza, wataka kuteza kwa mikono. Mipira hakuteza kwa miguu, kuteza kwa mikono. Hela unasikia mipira uteza kwa mikono, wawekewe PlayStation. Jamanini, haya ni mambo mnyi mwaona ni mambo twazungumza ni kuchekeshana, lakini tukitaka kuyachambua haya mambo, yani kuna mambo kusema kweli sisi twaemezana basi tu. Yani hela hata nasari pia, mtu nasari pia hata kama mwaka mzima usome nasari. Salala, masomo gani nasari mwaka mzima? Mwaka mzima wewe soma nasari, mwaka wasomeshwa nini wewe mwaka mzima? Nani alosema masomo lazima ya mwaka? Wagale wazee wetu walipoweka masomo ni halaka. Halaka manake ni mzunguko, ukisome kitabu kwa kadri ya akili yako. Saa ingine mimi nimemaliza masomo akili yangu, lakini nasubiri wazuka kwa mwaka mzima. Mimi niko pale klasini, kuna wazuka menketizie na wasubiri tu. Lakini ukisoma kwa halaka, nikimaliza mimi nenda mwaka mmoja naweza kusoma klasi 3. Lakini leo sijui ni akili ya nani alokuja akatupoteza kwamba lazima kila klasi itukue mwaka. Yani wewe skuli usome miaka 9, ambao pengine ile miaka 9 mingekuwa mmeweza kusoma mpaka university. Kuna watu wako sharp akili zao. Ikiwa mtu kuna watu wanaweza kuhifadhi Qur'ani kwa miaka 2, hakuna inna sanulqi alayka qawlan. Ikiwa qawlan thaqila waweza kuhifadhi kwa miaka 2, haya masomo ya kijingajinga mengine yataka miaka mingapi? Lakini tumekuja kutawaliwa kisaikolojia mpaka tukaona lazima university miaka 4. Alosema ni watu kutaka mishahara tu, ni watu kutaka mishahara tu. Na ndio ukaona msemo ulosemwa mzuri kwamba wazee wetu walikisomesha bure na hawasomeshi bure. Wakisomesha bure na hawasomeshi bure. Kivipi? Yani walikisomesha bure hawana haja ya mshahara, na hawasomeshi bure, yani wanayemsomesha hawakubali wamsomeshe ila watoke na yule anayemsomesha amefahamu. Leo wengi wanaosomeshwa wanasomeshwa bure, yani umefahamu shauri yako, hukufahamu shauri yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu awafiki.
Inshallah sasa hivi tutawasikiza wanafunzi wa Al-Faslul Khamis kutusomea somo la fiqh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Wassalamu alaikum wa minkum.
Wassalamu alaikum wa
Inshallah sasa hivi tutasikia Al-Qur'anul Karim kutoka kwa mtoto wetu Zain Muhsin Ali Al-Rawajim inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. صدق الله العظيم.
Baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim, hivi sasa inshallah wanafunzi wa Al-Faslu Sadis watatusomea somo la Mustalahul Hadith.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu Mahsus, kwa kitu chenye kuhisiwa. Wayanqasimu almutawatiru, na imegawanyika mutawatir ila qismaini, kwa vigawanyo viwili. Mutawatir lafdhan wa maana, mutawatir lafdhan wa maana, wa mutawatiru maana na mutawatir maana. Faqatu falmutawatiru lafdhan wa maana, basi mutawatir lafdhan wa maana maana ile ambayo kwamba ittafaka watu wameafikiana wapokezi fi ndani yake, ala lafdhi, juu ya lafdhi yake, wa maanahu, na maana yake, mithaluhu, mifano yake, qauluhu, neno lake, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na amani. Man kadhaba alayya, yeyote mwenye kunisingizia mimi urongo, mutaammidan, kwa makusudi, falyatabawa maq'adahu, basi ajiandalie makazi yake, minan nari, kutokamana na moto. Faqad rawahu, basi hakika alipokea yeye, ani nabii, kumpokea mtume mtukufu wa daraja, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na amani. Akthara, wengi zaidi, min 60 sahabia, kuliko masahaba 60. Minhum, miongoni mwao, al-asharatul mubasharuna bil jannati, masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Warawahu, na ameipokea yeye, an haulai, kuwapokea hawa, khalqun kathiru, watu wengi zaidi. Walmutawatiru maana, na mutawatiru maana, maana ile ambayo kwamba ittafaqa fihi watu wameafikiana ndani yake wapokezi, ala maana kullihi, juu ya maana ya ujumla. Wa anfarada, na ikapokeka, kullu hadithin, kila hadithi, bilafdhihi lkhas, kwa lafdhi yake khas. Mithaluhu, mifano yake, ahadithu shafaatu, ni hadithi ya kushufaia, walmasu ala lkhuffaini, na hadithi ya kupanguza juu ya hofu mbili. Walibaadhihim, na wana baadhi yao, mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baita wahtasab wa ru'yatu shafa'atu wa haudu wa masufaini wa hadi ba'du.
Mimma tawatara, miongoni mwa hadithi ambazo kwamba ni mutawatir, hadithu man kadhab, ni hadithi ya man kadhab.
Waman, na hadithi ya yule ambaye kwamba bana lillahi baita, amemjengea Mwenyezi Mungu nyumba, wahtasab, na akataraji thawabu.
Wa ru'yatun, na hadithi ya kumwona Mwenyezi Mungu, shafaatun, na hadithi ya shifaa ya Mtume, wal haudhu, na kunywa katika birika la Mtume.
Wa masuhufaini, na hadithi za kupukusa hofu mbili, wa hadi ba'du, na hizi ni baadhi. Wal mutawatiru, na mutawatir, biqismaihi, kwa vigawanyo vyake viwili. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo lilikuwa refu kidogo, tumelikata kwa sababu ya wakati, kwa dhiki ya wakati. Insha Allah taala mpaka hapa tumemaliza istiaradhati zetu. Insha Allah tutampelekea maiki mudiru wa Madrasatil Marwa Ustadh Muhsin, insha Allah aendelee na barnamij zinazofuatia. Ustadh Muhsin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapa tulipofikia. Tumshukuru mwalimu wetu shekhe wetu Ustadh Hudhaifa kwa kuipeleka hafla vizuri, na kwa kuwa wakati umemalizika kabisa, hatutokuwa na maneno mengi, bali tutawatambua baadhi ya waliohudhuria ambao hawajatajwa majina yao. Tunaye Maulana Nadhiri kipenzi changu pamoja na rafiki yake Sheikh Adnan. Hatutowasahau walimu zangu Saada min ahli albayt, Ustadh Albar pamoja na sharifu wangu kipenzi changu rafiki yangu Asayid Hassan, wote ni watoto wa shekhe letu mwalimu wetu mlezi wetu Ustadh Muhsin, pamoja na wengineo walioko katika hafla hii ambao baadhi walikuwa washatambuliwa, baadhi mtatuia radhi wakati haunasi tena. Hivi sasa ni nafasi ya mudiri wetu Fadilatu Almudir Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute. Yeye atatuelekeza kwa dakika hizi tupate kilma au kwa dakika hizi tuelekee katika jambo gani, na tumehudhuriwa kwa mara ya kwanza na Asayid Hassan al-Baiti. Nilipompigia simu nikamuomba nikamwambia njoo uje ushuhudie leo Ahlul Baiti wakichomolewa. Akaniambia nitakuja nije nione Ahlul Baiti wanavyochomolewa. Sasa Ustadh Muhammad atatuelekeza wewe kipi ambacho kitafuatia pamoja na kuzingatia wakati inshallah. No? Okay. Maulana Al-Baiti, Sayyid Hassan Al-Baiti, kipenzi cha wengi, twakuomba uchukue taklifu kwa ajili ya hizi kamera zetu, uje hapa juu ya jukwaa hili mahsus la hafla za madarasa, utuelezee mawili matatu. Wakati ulikuwa utoshe, lakini umeuona wewe mwenyewe, basi na wewe ni hodari katika masala ya wakati. Karibu Sayyid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'illahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Hakika ni furaha kubwa kuona kwamba bado Waislamu wana hima ya kupeleka Uislamu mbele, na hasa tunapowasomesha hawa watoto. Hawa watoto ndio wanaokuja kuwa viongozi. Katika khutba zilizotangulia niliathirika sana na khutba ya Izzuddin. Izzuddin khutba zake, uslubu wake yeye ni wa comedy, lakini ndio unaweza kufikia sana kwa watu. Mama zangu ambao mko hapo, mimi ni mwanafunzi wa mamangu, mwanafunzi wa mamangu. Mimi babangu amekufa nikiwa na miaka 4 peke yake, lakini yeye ndio alinisomesha nyumbani na kunihimiza. Mimi niliweza kuhifadhi Ratibul Haddad yote nikiwa na mamangu, nikiwa na tawassuli ila Allahu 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 ya Allahu ya malja alqasidi ya ghatha, yote nikahifadhi. Nikahifadhi Barzanji milango mingi nilikuwa naweza kuijua, kwa sababu kila baada al-maghrib alikuwa akituweka tukisoma. Mamama nawaambia, maghrib ni wakati muhimu sana, na ndio wakati majini ambao wana nafasi kubwa ya kuingia kwenye majumba yenu na watoto kuwaathiri. Lazima wakati ule muwe hodari. Wakati wote ni wakati muhimu, lakini nataka muutumie sana wakati hunu, watoto wakishakurudi, hata kama kuna homework ya skuli, lakini kuwekwe watu. Someni sura tatu tu ambazo hata kama hamtaki kusoma nyingi, hakikisha kila siku mtoto baada al-maghrib amesoma Yasin, idha wakati na Tabaraka. Na haya madhahabu yote yakubali, hata hawa wanaopinga pinga pia wakubali. Ukitaka riziki usome idha wakati, ukitaka hifdhi utasoma Yasin, ukisoma Tabaraka utahifadhika katika kaburi yako. Basi hizi tu muweze kuradid. Watoto ni wazuri wakiwa madrasa, lakini wakitoka nje ya madrasa, watoto wazazi wao wanakuwa ni social media, kama anavyosema nani Izzuddin, yani wanakontroliwa, wamekuwa baba yao na mama yao na wajomba zao ni social media. Itumieni social media positively, not negatively. Mimi sikupanga mimi kuzungumza, kwa sababu mimi si mzungumzaji hodari mbele ya mashekhe ambao wako hapa, huwa mpaka ni hifadhi, na sikutaraji kwamba mimi nitapewa nafasi kuzungumza leo.
Sasa kwa hivyo sikuweza, kama nilipanga ningezungumza vizuri zaidi. Kwa hivyo haya ndio yameweza kunihudhurukia katika moyo wangu, lakini nasema mimi sitowazawadia watoto hawa, mimi nitawazaidia walimu waliofanya hawa watoto. Na mimi nawasikitikia sana hawa mashekhe waliokuwa hapa, na nakwambia na nataka kuwaambia ndugu zangu, sisi matatizo makubwa tunayopata ni kwa sababu twadharau mashekhe wetu na madrasa. Nyinyi simwangalia habari, nyinyi mashekhe mwangalia habari, mwangalia? Mwangalia vizuri jamaa. Mimi nitaka kuwapa challenge. Shekhe gani anayeweza kusimama kumwambia Ruto wafanya makosa? Shekhe gani? Hakuna. Hakuna shekhe hata mmoja. Hata wale ambao wajifanya ni mahodari, hakuna. Lakini makanisa yaweza, hawezi. Wamwambia president mbele kwenye kanisa, wewe ni mwizi. Sisi hatukufundishwa kukosa adabu, lakini kuna lugha tunaweza kusema. Na kwa nini hawawezi kusema hawa? Si makosa yao, makosa ni yetu. Towadharau, hatuwafuati. Leo kanisa lina kondoo. Unajua kondoo? Kondoo ni wafuasi. Pasta mmoja tu akipiga ukeo umejaa watu wako nyuma yake. Lakini sisi kuwatukana mashehe ndio tunaojua, na kuwatukana walimu, hakuna, hatuwafuati. Leo tukiwafuata hawa watamwambia president wafanya makosa. Hawa hata governor hawezi kumwambia wafanya makosa, kwa sababu governor akija maulidini akitonte atamwambia kitu, akitoka kwenye hafla atamwambia kitu. Lakini juzi pesa zimeregeshwa za president kwa sababu zilikuwa ni pesa ambazo hazina adabu. Pesa lazima ziwe na tawadhu. Nikimpa mimi Ahmad Muhsin senti nimpe na tawadhu, ni akiniambia zipeleke pale nizipeleke, lakini nikimpa kwa kutaka kumcontrol hawezi kumwambia shekhe, atakuwa hana huru. Kwa hivyo hatuwezi kufaulu ikiwa hatuwezi kuwaheshimu walimu, hatuwezi kufaulu ikiwa hatuwezi kuwaheshimu maimamu zetu. Towadharau hawa, tuwafanya kama zitambara. Leo wewe utainuka alfajiri uhakikishe mtoto wako amekwenda skuli, lakini huko tayari kumpa akhira. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, wewe huitaki, wewe wataka dunia ndio ni khairi. Nimemalizia kidogo kwa sauti nzito, maana hizo ndio ziwanda zangu. Mashekhe waweza kumwambia rais wakiwa watakuwa na kondoo nyuma yao, lakini wakiwa tu na majini hawamwambia hata siku moja. Na walimu watano nitampatia kila mwalimu shilingi 1000. Sasa wewe mudiri pia uko ndani, sio? Sasa kwa hivyo kiwa utaamua wale kwa 800 800 wote kwa nyingi, khiari ni yako. Haya hivyo alfafa. Asante.
Shukran Maulana Albaiti, ahsanta. Tuingie katika masala ya zawadi kwa haraka haraka tuweze kumaliza. Ustadh Abdullah atakuwa pale, twamuomba Ustadh Muhammad. Iko sawa, hakuna neno. Twamuomba mudiri wetu wa markaz asimamie jambo hili kwa haraka haraka ili tupate nafasi ya kalimatu shukri kwa kiongozi wetu Sheikh Abdul Nasir inshallah. Tutaanza na watu wa shahada. Watu wa shahada kwanza wakapokea shahada zao. Faslul khamis wainuke waende wakapokea shahada zao. Hizi shahada baada ya kuchukua utairegesha kesho madrasa. Hatujamaliza kuijaza vizuri. Asubuhi kesho madrasa pale tukujazie jazie. Kuna na wale watu wetu ambao hatuwapi pia shahada zao zitabakia kwetu. Kwa hiyo kutomaliza ni kwamba tubakie nazo pia kwa namna nyingine yani. Haya. Faslul khamis wasimame wote wavulana. Mvulana simama, nenda pale utapata shahada yako ala tul. Wa kwanza katika faslul khamis watu wa shahada ni Zainab Ismail Ibrahim. Huyu yuko upande wa wanawake. Hawa ni wale waliofaulu. Wa pili ni Siti Ali Rashid, mwana Siti. Wa tatu ni Mariam Abdullah. Faslul khamis wanawake ndio waliochukua namba 1 mpaka 3. Hawa wastahiki shahada za ibtidaia. Kisha hawa huku Ustadh Abdullah wapatie kulingana na majina yao hapo, kwa sababu namba 1 mpaka 3 ziko kwa wanawake. Bila kusahau kwamba kuna zawadi za pesa kutoka kwa mama yetu mlezi wetu Mama Khadija, ambaye pale amewakilishwa na mtoto wake ndo anailisimamia jambo hili. Alhamdulillah. Ukimtizama kama umemtizama mama namna ile. Kuna zawadi kutoka kwa mama shilingi 700 Kwa mtoto wa kwanza, shilingi 500 kwa mtoto wa pili, na shilingi 300 kwa mtoto wa tatu. Kwa hiyo hawa wenye shahada kisha muna na pesa zenu. Yaani nyinyi ambao hamkupata Said Abdullah, hawa hawana pesa hawa. Wenye pesa wale wasichana kule peke yake. Ndio number 1 2 3. Hawa pesa zao watanini. Twende Raudha Jim. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Ali Zain Muhsin Ali. Ali Zain, nenda haraka ukachukue zawadi yako pale ya shilingi 700. Namba 2 alikuwa ni Ali Hudhaifa Ali. Hawa watoto wa maustadhi. Wa kwanza Ustadh Muhsin, wa pili Ustadh Hudhaifa. Sijui wampendelewa ama. Watatu ni Abdul Basit Muhammad, huyo naye ni mtoto wa Ustadh Abdullah. Sasa hapa ustadh atatuambia hapa. Ustadh Barki atatueleza. Wa kwanza mtoto wa Ustadh Muhsin, wa pili Ustadh Hudhaifa, wa tatu Ustadh Abdullah. Kisha namba 3 wako wawili, kuna na Ziada Sadiq. Ziada Sadiq akachukua zawadi yake pale. Ziada ndakule mama. Faslul awwal. Faslul awwal wa kwanza ni Saleh Muhammad Saleh, wa pili ni Amina Ali Rashid, wa tatu ni Said Muhammad Said. Nenda haraka, ukisikia mwanamke nenda kule, wanaume waende huku. Na mmetengenezewa mifuko mizuri kabisa, ina mpaka baji ya madrasa ili muweze kuitumia kwa kujia nao madrasa, sio kwenda kuitilia makaa. Faslu thani, wa kwanza ni Abdussalam Muhammad Msuo, wa pili ni Salih Anwar, wa tatu ni Muhammad Zainal. Hawa ni wavulana watupu, waende zawadi zao ziko kule. Wa kwanza 700, wa pili 500, wa tatu 300. Faslu thalith, darasa la tatu hawa. Wa kwanza ni Amina Juma Musa, wa pili ni Fatma Kombo Muhammad, wa tatu ni Amana Hassan Saleh. Amana Hassan Saleh aende kule upande wa wanawake, zawadi zake ziko pale. Faslu rabi ni Ruqayya Abdullah Kharusi wa kwanza, wa pili ni Khairun Umar Khamis, wa tatu ni Muhammad Muttaqina Umar. Huu ni mtoto wa ustadha wetu Ustadha Fatuma ambaye tulisoma pamoja riadha kule, lakini yeye alikuwa kwa upande wa al-Islah al-Islamia Matondoni. Muhammad Muttaqina watatu ametuimbia vizuri kasida. Faslul khamis, hawa tulikuwa tushawataja watu wa shahada. Faslu sadis, wa kwanza ni Zainab Khalid Walid, wa pili ni Ruqayya Muhammad Msuo, wa tatu ni Muhammad Kombo Muhammad. Waende wakachukue zawadi zao. Muhammad Kombo nenda kwa wavulana kwa upande huu wa huko. Faslu sabi, wa kwanza ni Anima Awad Salim, wa pili ni Bashir Salim, wa tatu ni Munib Muhiddin. Munib Muhiddin, huyo Munib babake ndo ambaye hutuletea viti na nini pamoja na wengine, lakini babake ndio hutuletea viti zaidi. Alhamdulillah, safari hii watu wote wameketi viti 390. Sasa kama mtu atakosa kuketi, tutajiuliza kwani tuchukue viti vingapi? Faslu thamin, wa kwanza ni Ziada Saif Muhammad, wa pili ni Juma Hussein Juma, wa tatu ni Tahir Abdullah. Kila mmoja aende ule upande akachukue zawadi. Baada ya hawa tuliowataja kutoka Raudha Jim mpaka Faslul Thamin, kuna zawadi za kando ambazo zimepangwa pia za wanafunzi waliokuwa na mambo tofauti na wenzao. Kuna Zainab Ismail. Zainab Ismail wapi? Wewe una zawadi yako ya shilingi 200 umezawadiwa na mama yetu Mama Khadija kwa sababu ya nidhamu nzuri. Zainab wapi Zainab? Zainab Ismail, nenda kachukue zawadi yako pale. Msichana mwenye nidhamu, ana bidii sana katika masomo. Wa pili ni Ziada Sadiq. Ziada mtoto mswafi, humkosi madrasa na uniform hata siku moja, kila akija mashallah. Mtoto wa tatu ambaye ana tofauti, Juma Hussein. Huyu mashallah kwa kusimamia nyiradi msikitini, alfajiri, swala za Mtume. Juma huyu Mwenyezi Mungu ambariki. Wa nne ni Zainab Khalid. Zainab Khalid aende akachukue zawadi yake pale, ameongezwa shilingi 200. Msichana mwenye nidhamu, mwenye kuhakikisha wenzake pia washika masomo kama yeye. Ustadhi hayuko ama ametoka amekwenda msalani kunywa chai, huwa akiwasomesha wenzake kile walichosomeshwa ili na wao pia wapate kukielewa kama yeye. Kadhalika tuna watu waliokuwa wakituswalisha tarawihi pia na wao mama hakuwasahau kuwazawadia shilingi 200 200 kila mtu. Ukitajwa nenda haraka. Tahir Abdullah, Salim Uthman, Munib Muhiddin, Juma Hussein, Muhammad Muttaqina, Mus'ab Juma, Musa Saleh, Muhammad Kombo, Abubakar Sharif, Salih Anwar Faqih na Salim Khamis Salim. Huu ni Ad-Doktor Salim Khamis Salim, pia na yeye ni katika waliokuwa wakiswalisha tahajjud, yote ilikuwa chini yake. Usiku tukiamka Salim atuswalisha tahajjud. Achilia mbali tahajjud, wakati tujiandaa na hafla alikuja akasema nataka nipitishe watoto Qur'an, na ilhali yeye ni katika matunda yetu hapa Madrasatul Marwa. Mwenyezi Mungu amfungulie katika mambo yake, ana mambo yake mengi, Mwenyezi Mungu amfungulie. Salim kama 200 kidogo mpe mimi. Sasa haya, sasa tuna watoto wawili ambao tulistahiki tuwapatie shahada mwaka jana au juzi, lakini kwa sababu za hapa na pale hatukuweza kuwapa shahada zao. Wa kwanza ni Muhammad Khamis Salim. Muhammad Khamis ana shahada zake za madarasa, utapita pale utabusu mkono wa mashekhe, watakuombea Mungu. Abu Khamis Muhammad Khamis. Kadhalika ukhti yake Fatima Khamis Salim, pia na yeye tuna shahada zake pale, atabusu mikono pale, atachukua shahada zake ambazo amestahili kwa muda mrefu kuzipokea. Okay. Kuna na wazazi ambao wamezawadia watoto wao kwa bidii katika masala haya ya tarawih. Kwanza ni watoto wa Ustadh Abdullah, Abdul Basit pamoja na wenzake. Abdul Basit na wenzako wako wapi? Nendeni kule, baba yenu Ustadh Abdullah amewaandalia zawadi, mulifanya bidii katika kusali tarawih. Mbona haonekani? Abdul Basit, utaki zawadi? Haya, inuka na wenzako muende kule. Kadhalika kuna mmoja amezawadiwa na mamake kwa jambo la tarawih, Muhammad Muttaqina. Pia mamako amekuzawadia, ulifanya bidii kuswali tarawih nyumbani, wamsikiza ukiswalisha mashallah tarawih vizuri, nenda mamako amekuzawadia pale kwa sababu ya kumsikiliza, na ukimsikiliza zaidi atakuzawadia zaidi. Nafikiri hizo ndizo zawadi tulizokuwa tumezipanga. Ustadh Abdullah, hii misahafu ni ya wale walioswalisha tarawih. Ustadh Abdullah, misahafu ni ya wale walioswalisha tarawih, naona imebakia. Wale maimamu wa tarawih warudi pale wakachukue misahafu yao. Jumaa na nini, Munib, nendeni, kuna misahafu pale, ni zawadi yenu kwa sababu ya kutuswalisha tarawih vizuri katika mwezi wa Ramadhani, pamoja na Tahir, mahadhi yake mazuri, lakini hayapendi. Usiache yale mahadhi Tahir mazuri. Haya, kufikia hapa wakati umemalizika sana. Twatoa shukrani kwa wote. Dakika 2 au 1 au kama 3 kwa kiongozi wetu Sheikh Abdul Nasir atupe kalimatu shukri, kisha tuombewe dua tuelekee inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Langu mimi sina mengi, maanake mashehe zangu wote washazungumza yale atakaozungumzwa, na nawashukuru sana kwa kuhudhuria, kuacha makazi yenu, shughuli zenu, na naona hapa kuna vijana ambao watakuwa inshallah wakiwa madaktari, mainjinia, mamudir. Naona sura zenu za karibia kuelekea huko. Inshallah Mungu awajalie la kheri, mfaulu katika miaka ijayo, na Mungu atujalie kila la kheri kwa sote. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Inshallah tutilie Fatiha na dua. Baada ya hapo itakuwa ni ruhusa kila mmoja. Wajazakumullahu khairan. Tupate Fatiha na Ustadh Muhammad. Al-Fatiha wa dua mimman? Said Ahmad. Said Ahmad.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم سهل لنا بما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا بما جرت بالمقادير وحول علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة، اعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله رب العالمين.
Shukran wa jazakumullahu khaira. Wanafunzi, tupigieni kasida ya mwisho mliokuwa mmeipanga, huku watu wakiinuka, adhana ikiadhiniwa tutaikata kasida pale ilipofika. Haya, maiki ziende kwa Banat waanze kututolea kasida ya mwisho. Wako wapi wale wasichana? Tutoleeni kasida ya mwisho huku watu wakiinuka, nyinyi mmeketi. Keti chini wewe. Nimesema muanze, basi mwasidiki. Sijui mwasidiki nini? Hafla hii imepeperushwa moja kwa moja na ndugu zetu An-Nisa. Hawa tunaowaona vyombo vyao ni An-Nisa TV ambao wapatikaniwa sehemu za Bamburi. Huu ni mwaka wa tatu wanaipeperusha hafla yetu moja kwa moja. Ukifika nyumbani, washa Smart TV yako, weka An-Nisa TV, utaiona hafla mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kushare kile ambacho utakiona ili mengi mazuri uyaone inshallah. Tusisahau masala ya shahada za madarasa tumetengezewa na Ustaz Salman, na ili tangazo lake tutalitoa baadaye kwa umakini zaidi.